Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Anawajaza tena.
Ili kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Hatimaye Simba wamekamilisha safari yao kwenye Kombe la Mapinduzi baada ya kushinda leo dhidi ya KVZ kwa ushindi wa goli 1-0, goli lililofungwa na kijana wa under 20 Michael Joseph kwa kichwa dakika ya 41. Hivyo Simba rasmi wameaga mashindano kwani pointi zao hazitoshi kuelekea hatua inayofuata ambayo ni nusu fainali. Msemaji wa klabu hiyo ya Simba ambaye pia ni meneja wa kitengo au meneja wa habari AHMED ALLY, yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ametoa maoni yake au ametoa shukrani zake kwa wachezaji pamoja na mashabiki wa Simba baada ya Simba kutolewa katika michuano hiyo. Wewe kama mdau wa michezo, mdau wa Simba, mdau wa Yanga au timu yoyote ile, tuambie katika kipengele cha maoni chini ya video hii kwamba Simba kutolewa mapema katika michuano hii wewe unaionaje? Tuambie hapo chini tuende sawa. Kupitia kurasa wake wa Instagram, AHMED ALLY ameandika, tumehitimisha safari ya ushiriki wetu Kombe la Mapinduzi mwaka 2023. Tunarejea kuendelea na maandalizi ya mashindano mengine yaliyo mbele yetu, Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Ligi Kuu ya NBC na Azam Sports Federation. Tunawapongeza wale wote waliosalia kwenye mashindano na tunawatakia kila laheri. Poleni sana wanasimba wote kwa matokeo yetu, tugange yajayo. Huo ni ujumbe ambao una maneno ya kugusa kwelikweli, maneno ya hekima ambayo AHMED ALLY amewaandikia wanasimba. Lakini pia moja kati ya comment hapa inasema, hata sijaumia, tukifungwa kama tumefunga na tukifunga kama tumefunga, tuje tusajili tu na kuangalia mambo mengine. Hiyo comment nadhani wewe mwenyewe unaweza ukaelewa anavyozungumza hivyo, anaongea kama anavyoongeaga mtu gani? Tuambie kwenye comment section hapo. Kauli inasema tukifungwa kama tumefunga, tukifunga tumefunga. Hiyo kauli inafanana na kauli ya nani? Tuambie kwenye comment section hapo, tuende sawa. Lakini pia ikumbukwe kwamba katika mashindano hayo mechi inayofuata itahusu Malecom. Tupo kwa ajili yako.